Na vijana barani Afrika wametakiwa kukumbatia nafasi za ajira zilizoko katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa. Wakiongea katika kongamano la siku 3 huko Mombasa, wajumbe kutoka bara Afrika wamesisitiza kuwa sekta hiyo inaweza kuzalisha ajira kwa zaidi ya asilimia 30 kupitia uvuvi na ubaharia barani, ila ukosefu wa mikakati thabiti umechangia kwa sekta hiyo kubaki nyuma barani Afrika. Aidha, changamoto ya ufadhili na fedha imetajwa kama mojawapo ya vizingiti vikuu, washikadau wakitaka serikali kutoka kila taifa kuwekeza katika sekta hiyo, wakisema baadhi ya mataifa yaliyostawi yamekuwa yakivuna samaki katika fuo za bara Afrika na kunufaika.
For the exploration development of resources, good governance systems or measures. Africa will transform tremendous into actual numbers. What's the value addition?
In Africa, take the matter serious, help it as much as you can, finance it, open opportunity for the youths to express themselves in this matter. And I believe so much that we can do a lot if we find the right support from these governments on African countries.
But we are also looking at the involvement of youth. And given the nature of our sector, majority of youth actually excel in issues such as technological advancement. So e-commerce, for example, that can be very a good example for youth to partake in.
Protect our land from change climate. You know, they have many catastrophes in all the country. We need to calm and peace in our world.